Ndugu wa mwanafunzi wa darasa la pili aliyeuawa Januari 19 mwaka huu eneo la Mwendapole wilaya ya Kibaha mkoani Pwani wanadai wamebaini mwili wa mtoto huyo ulikuwa umenyofolewa baadhi ya viungo. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Kama mnavyoweza kuiona nyumba hii, ndipo mwili wa marehemu mtoto Selina ulikutwa ndani ya nyumba hiyo.
Tumemkuta hana macho, hana masikio, sehemu za siri tumekuta zipo wazi, na tumemkuta kwenye kitovu hamna kitu, na mdomoni meno tumekuta kuna mapungufu, hana meno.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegesi anaelezea jinsi gani walivyokuta mwili wa marehemu mara baada ya kufika kwenye eneo hilo.
Mtoto huyo ambaye jina lake tunaendelea kulihifadhi, inadaiwa alitoroka chini ya uangalizi wa shangazi yake mnadani hapo Mwendapole tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2020 mpaka alipokuja kuokotwa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2020 majira ya saa 1:30 jioni katika eneo hilo hilo, katika moja ya nyumba inayoendelea kujengwa ambayo haijakamilika almaarufu kama Pagani, akiwa ameuawa huku akiwa na mchubuko sehemu za siri.
Mwili wa marehemu Salome tayari umestiriwa mapema Jumatatu hii kwenye makaburi ya Mwendapole. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.